Wiki mbili zilizopita ilitangaza rasmi kufanya operesheni maalum ya kuondoa vimulimuli, kuondoa ving'ora na kuondoa namba ambazo sio rasmi nchini kwetu. Namba zisizokuwa rasmi ni zile namba ambazo ni za nchi mbalimbali zikiwemo Botswana, Seychelles, Msumbiji. Kuna baadhi ya wamiliki wa magari wanafunga namba za nchi ambazo sio za Tanzania, tukapiga marufuku, na kuna wengine wanafunga chassis number katika namba zao bila kibali. Lakini mbaya zaidi, kuna wale ambao waliongeza ukubwa wa namba za magari maarufu kwa 3D. Bahati nzuri naibu waziri wa mambo ya ndani wa nchi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Usalama Barabarani, wakati tunaendelea na operation alisema tuwape wiki mbili kuona kwamba wamiliki wa magari hayo wanaondoa namba zisizofaa kwa hiari yao. Tulitoa wiki mbili ambapo ukomo ni siku ya kesho tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2024. Baada ya siku ya kesho, gari yote ambayo itakamatwa na namba ambazo sio rasmi nchini kwetu itakamatwa na kimulimuli, ving'ora ambao vimefungwa kinyume cha sheria, au watu watachukuliwa hatua kali za kisheria ikiwemo kushtakiwa mahakamani au kupigwa faini za papo kwa papo, tumezoea kuita notification, au kupelekwa mahakamani na kutozwa faini au kifungo kisichozidi miezi 6, au vyote kwa pamoja pia vinaweza vikatokea. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwataka wale wamiliki wachache ambao bado wana namba ambazo zimepigwa marufuku waziondoe wenyewe kwa hiari kabla siku ya kesho haijafikia tamati yake saa 6 kamili usiku. Tukianza saa 6 dakika 1 usiku kesho tarehe 14, tukikuta na namba hizo, basi na wewe tutakuchukulia hatua kali za kisheria. Lakini sambamba na hilo tunashukuru kama tulivyoelezwa hapo na mwenyekiti wa TAT kwamba usiku wakati wanasafiri wanakutana na mabasi. Kwa hiyo safari zetu za usiku zimeendelea kuwa salama. Zipo changamoto ndogo ndogo tunaendelea kupambana nazo. Kwa hiyo niwatake madereva wote wa nchi waendelee kuzingatia sheria, kanuni, madereva wa aina zote za vyombo waendelee kuzingatia sheria, kanuni pamoja na taratibu zote za barabarani. Wale ambao watakuwa wamekiuka, tumekuwa tukichukua hatua kali sana, ikiwemo kuwafungia leseni zao za udereva. Tutaendelea kufungia leseni zao za udereva kwa madereva ambao bado hawafuati sheria, na tunakamilisha mpango wa hivi karibuni wa kupunguza tunaita point katika leseni zao, kwamba katika kila leseni ya dereva itapewa alama, na ukifanya kosa tunakupunguzia alama. Kati ya alama 15 labda ukifikia 0 basi utakuwa umekoma kuendesha kuwa dereva wa nchi hii mpaka ambapo utafikiriwa na kuleta maombi upya na kujaribu, na kama unafaa tutakurudishia udereva wako, kama hufai tutakufungia milele na milele ili ukaendeshe chombo kingine kule. Hivi karibuni tulikuwa kule Arusha kuzindua mitambo ya kisasa ukaguzi wa magari katika mpaka wetu na nchi jirani eneo la Longido. Na tunategemea mipango ya jeshi ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ya mipaka mitambo ya ukaguzi wa magari inafungwa. Lengo letu ni kuona kwamba magari yote yanayoingia nchini yanakaguliwa ipasavyo na kwamba yanakuwa ubora wa kutumia barabara zetu yakiwa salama salmini, ili magari yasije yakasababisha ajali ndani ya nchi yetu. Zoezi hilo tumeanza katika mpaka Namanga kule Arusha, lakini tutaenda Tunduma, tutaenda Horohoro, vile vile Holili, Rusumo na maeneo yote ambayo kuna vituo vya mipaka tutafunga mitambo ile ya ukaguzi kukagua magari yetu. Halikadhalika, baada ya ukaguzi huo tunategemea msimu wa wiki anaenda kwa usalama itaanza hivi karibuni, kati ya mwezi wa 3 au wa 4 tutatangazia rasmi. Isipokuwa nataka kuchukua fursa hii kuambia tena ma RTO zile certificate za zamani ambazo tunaziita sticker ziendelee kutumika, zile zinaishia mwezi Novemba mwaka jana ziendelee kutumika mpaka hapo madereva na wamiliki watakapotangaziwa tena lini msimu unaanza. Watu wasibuguziwe kwamba hawana stika za mwaka huu. Stika za mwaka huu hazijatengenezwa kwa sababu zoezi la ukaguzi wa magari nataka lifanyike kwa umahiri zaidi. Wawaruhusu na wala wasibuguziwe, waendelee kutumia stika ambazo zilikuwa zinaishia mwezi Novemba.
Mpaka zitakapotolewa stika nyingine ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani, na madereva pamoja na wamiliki watatangaziwa rasmi. Asante sana.